Nini mama? Jamila alipokaanza kulia, oh, na kushinda kuongea, hata mimi mwenyewe nikaumia, kujiuliza kwa nini analia. Analia, wanawake amemwacha. Jamila analia, wanawake amemtupa. Jamila analia, wanawake amemwacha. Jamila analia, wanawake amemtupa. Sijui nitamsaidiaje. Jamila nimwambie afanyeje?
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Jamila analia bwanake amemwacha. Jamila analia bwanake amemwacha. Ndio inatufikisha saa 6 kamili, saa 6 ya mchana katika Hustle Yetu 89.2 FM, mkiwa nami John Ojimbi katika mitambo mpaka saa 7 kamili. Mpaka saa 7 kamili. Tumeguzia tu mambo ya Mama Fua leo. Ni industry yenye hatuwezi puuza kwa sababu imebobea sana. Even many families hapa Nakuru wana earn a lot of money out of this. So we unangojea nini? Many families wako too stable because of this. Wewe mama pale, wewe msichana pale, umetoka college, umetoka shule, unangojea results, unangojea ufanye nini? Hebu ingia katika WhatsApp, ingia katika Mama Fua app, utakuwa unapata raha sana, itakulink directly na mambo tu mazuri sana. Utakuwa unaboeka, utakuwa na pesa yako ya band, utakuwa na pesa yako ya saloon, utakuwa na pesa yako ya chipo. Utangojea boyfriend pale akununulie chipo, akununulie pizza, akununulie sijui nini, ma chicken wings jioni. Utakuwa na pesa yako. Kwa sababu mjua hii industry ya home cleaning imekuwa tu kitu nzuri sana katika Jamhuri ya Kenya hii leo. Kitu hii mambo ya urbanization, kukua katika miji na jiji katika Jamhuri ya Kenya imepea tu watu nafasi ya kupata ajira nyingi sana, especially in the home front. We kumbuka tu hizi nyumba zinajengwa ya affordable housing, ha? Zimeemploy watu vile serikali wanasema. Bas hizo manyumba sasa iko na watu. Sasa ukienda tu kwa ma estate bwana, ma apartments zimejaa kujaa kujaa kujaa. Most of these people wanaenda job, hawezi fanya mambo ya kufua, kusafisha, kufanya cleaning ya exterior na interior pale. Wewe anguka nayo, anguka nayo, utakuwa unaitisha pesa, utakuwa umeboeka pale eti unitumie hapo shilingi 100, 100 ya nini? Utakuwa unapata shilingi yako kama 3,000 kwa wiki. Uchoka lakini uwe na pesa kwa mfuko. Kwa sababu hii sekta ya cleaning services inazidi sana kukua katika Jamhuri ya Kenya, kwa sababu ya mambo ya urbanization, kukua katika miji na vijiji katika Jamhuri ya Kenya, na kuna the increasing number ya the middle class. Middle class katika Jamhuri ya Kenya wanazidi kuongezeka pale, na hii ni vyema sana kwa sababu unakuta ya kwamba middle class, umejua ni mtu unakuta wako na gari moja, wako na magari mawili, wako na 3 bedroom house pale, wako na watoto wawili, wako na shughuli chungu nzima. January 1st to January 30th wako up and down, up and down, up and down. Saa ingine nje ya nchi, saa ingine Tanzania, Uganda wamerudi, Nairobi, Mombasa, Kisumu wamerudi. So hawako nyumbani, so that's why they need these services. So kwa nini useme ya kwamba which sector iko na kazi? Watu wakitafuta kazi ya ofisi, wewe tafuta hii ya nyumbani. Huyo boss akitoka ofisi, wewe utakuwa unakutana naye pale nyumbani, hizo manguo, hiyo gari, hiyo madogi kutekea. Na watu hawataki sahihi mtu wa nyumbani eti house help ya nyumbani. Watoto wamekuwa wakubwa, wako college, wako seko. Wewe sasa chenye unafanya, wewe unakuwa na appointment nao Tuesday na Saturday, una fall in, na ukifanya kazi shilingi ni 1,500. Pesa si pesa, na uko na client kama hawa sita, in a month you pay your bills. Na during free time pale uko na kibanda yako pale, unauza mitumba yako pale, ma vest, ma t-shirt, ma short, Unauza nguo za wamama, nguo za watoto. Wewe uko sawa, uko na kibanda yako pale, unakata mboga, unauza matunda, unauza miwa, unauza fruits. Pesa si pesa. Chomoka chomoka. Hiyo job ulilose, hiyo nafasi ilienda hivyo, don't sit there eti unaanza kulialia. Chomoka. Malaika wako anatembea kwa street sahi, anakutafuta tu, kumbe we bado unalala kwa nyumba. Hebu chomoka, twende tukiendaga. Tukifanya hivyo mambo itakuwa nzuri, kwa sababu vijiji na miji zinazidi kukua. Most of our rural centers are turning into urban centers. Our urban centers are turning into cities. Na hii ni nafasi ya kazi. Watu wako na busy lifestyle na wanataka convenience. So wewe tokelezea pale, changamuka, changamuka, changamuka. Real estate zinazidi kukua pale, wewe changamuka, changamuka. Hospitality inazidi kuboom. Mambo ya hospitality inazidi kuboom, mambo ya housewarming, mambo ya house party, mambo ya birthdays, mambo ya anniversaries. Siku hizi watu wanataka wazifanye nyumbani, mambo ya chamas. Na wamama anataka watu wakikuja kwake, kwake kimeng'ara. Mzee anataka akiwa na meeting na wazee wenzake pale imeng'ara. Wewe. So changamuka, changamuka, changamuka. Kwa sababu hizi hygiene services pia watu wanataka mtu anapea instructions, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu inaleta mambo ya health. Ukifanya hivyo utakuwa kukosa pesa kwa mfuko wako. Watu wanataka sanitization, deep cleaning, mambo ya scrubbing, mambo ya disinfection, mambo ya behind appliances, kusafisha nyuma ya hiyo fridge ikae nzuri, nyuma ya hiyo oven ikae sawa, nyuma ya hiyo cooker, nyuma ya hiyo gas cooker, electric cooker ikae sawa. Nataka mambo ya mopping, kitchen, bathroom ziwe safi kabisa, ishine. Magari once per month inafanyiwa general cleaning, inakuwa vacuum cleaned, alafu ameleta mashine, mafinish shine sasa, mnazishine na kitambaa, na yeye pia ako hapo, na imagine by ukimaliza unalipwa. Wewe na kama uko honest, mtu anakutrust na kwake, fanya kazi nzuri. Wewe hiyo ni ticket tu ya kulinda familia yako vizuri, alafu mambo inakuwa nzuri. Hii nime build up kutoka kwa ile discussion ya Mama Fua, kwa sababu hii cleaning services imekuwa tu jambo inaleta raha sana. Wewe mwenye umekaa pale unangojea nafasi ya ajira, watu wanataka vitu yao iwe dusted, mopping ifanywe, bathroom iwe cleaned, general tidying ifanywe pale, scrubbing, disinfection, mambo ya behind appliances cleaning, thorough sanitization. Watu wanataka venting ifanywe, hizo ma mosquito itoke, hizo macobweb itoke. Mi sikujua kumbe hizi macobwebs, hizi macobwebs, hizi masnails, mainzinzi, macobwebs, manini kwa nyumba. Ukienda katika hizi dini yenye watu wameokoka, hizo kumbe ni spirits, itoke katika jina la Yesu. Kumbe wewe pia umewacha nyumba pale, nyumba eti Yesu ni buibui tu. Buibui gani? Monitoring spirit. Eti buibui, mamende, mabed bugs, makonokono, mainzi wamejaa hapo nyuma, kwa hiyo dustbin. Nini hizo? Alafu nakuta foreign insects kwa nyumba hapo. Foreign insects, cleanliness is next to godliness. Mungu ni msafi. So we don't entertain hizo ma insects. Na umejua hapa kwako ikiwa untidy ndio ina attract hizo ma rodents, ina attract hizo ma insects. So hii industry imekuwa sana katika Jamhuri ya Kenya. We mwenye bado unatafuta nafasi ya ajira, unatafuta kazi, anguka nayo. Ingia katika Mama Fua app, apply, register, weka documents zako pale, uingie kwa system, uitegwe kuja Kiamunyi, kuja Naka, kuja Mlimani, enda Freehold, enda London, ingia wapi, utakuwa ukosi pesa kwa mfuko. Mambo mijengo sasa inajengwa kubwa kubwa. Baada ya hiyo yote inatakikana thorough cleaning. Hospitali wanataka thorough cleaning, hoteli zinataka thorough cleaning. So hizi zote renovations zinafanywa kwanza hii mwezi wa Disemba. Renovations zinafanywa katika boma za watu. Wewe hapana kakaa hapo, tembea tembea, Utakuwa unarudi nyumbani bure. Special services, watu wanataka mambo ya upholstery, carpet cleaning, mattress cleaning, sofa set cleaning, car cleaning, window cleaning, mambo ya especially high rise apartments, especially sasa inakuwa combined na mambo ya kuclean, kufukuza hizo mamende, kufukuza hizo makombo mwiko, kutoatoa hizo macobwebs, ma spiders, kutoatoa hizo masnails ziko nyuma ya nyumba hapo, wamejificha kwa mamawe hapo, hizo mainzi wanafanya du, hizo mawasp wamejenga juu ya nyumba hapo, waende wajenge huko msituni. So hii yote inataka thorough cleaning. Thorough cleaning. Offices zinataka cleaning, retail cleaning, hospitality, taasisi tofauti tofauti. Na pesa iko, session moja utakuwa unapata between 3K na 6K ukishakuwa regular kabisa. So umejua ukiingia na app, hizo app sasa umejua analipwa, yeye atakuwa anakupea mia yako 8, anabaki na mia yake elfu yake 2,200 ya kulipa services, kununua madisinfectants, kulipa nini, mafuel na nini. So kazi si kazi. Hebu anguka nayo. Anguka nayo moja kwa moja na itakuwa inaleta raha sana. Ni 89.2 FM, radio yetu ikiwa Nakuru City. Ingia tu hapa katika Lighthouse utatupata pale, tufanye biashara pamoja ili mambo iende sawa sawa salmini. Ni December, sherehe ziko tu nyingi sana. Iko Jandoni, iko Makoito, iko Marorasho, iko Nyombo, kupeleka mahari, hizi zote inahitaji cleaning services. So we changamka pale, ukiingia katika app utakuwa unachangamka pale, ma Airbnb imejaa hapa town na kwingine. Sasa wewe utakuwa unapata tu raha sana na hizi shughuli za Airbnb na cleaning service.